Ya kufanya biashara pale nje, hawana funding, mshahara hii wanapata haitoshi, lakini pale nje ukiwasaidia, tunajua unaweza, ukiwasaidia with funding they can create job na wakuwe na job security. Hata kazi ikikatika, mtu akienda nje anajua ana mahali pa kushikilia. Jambo la pili, katika serikali mambo ambayo yanahusiana mambo ya government, tunataka saa hii sheria zipitishwe ndio ikuwe ni kwamba ni law, bila ya kwamba mambo yanafanywa kienyeji. Miswada ipelekwe katika parliament, iangaliwe, iwekewe sheria, manake ile kazi tunafanya inasaidia pakubwa zaidi. Si ni kweli ama ni kweli? Na sisi tunajua ya kwamba hapa tuna uwezo wa kusimamia na kufanya. Ndamkaribisha kiongozi wetu ambaye ni Duncan, amkaribishe mheshimiwa.
Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi tena. Sasa leo tumewaletea Sonko. Mnafanyanga kusikia Sonko. Sonko mnaona anaongea. Na namkaribisha, na tukiwa hapa hata director wetu anajua tuko hapa na anajua Sonko yuko hapa. Kwa hivyo Mr. Sonko, karibu sana. Hii tunaitwa Mega Garments. Mega Garments tuko na units tatu hapa Changamwe. Kila unit iko na around 1500 workers. So total we have 4500 workers. Ile unit nyingine is just around 500 meters from here. But now hapa saa hii tuko na around 300 500 workers. Hawa ni watu wa chini, wa mama wetu, ndugu zetu ambao wamepatiwa kazi na huyu investor anaitwa Mr. Anditia. Mr. Anditia is a big supporter of bottom up na tunakukaribisha uongee na watu wako. Asante kwa kukuja.
Haya, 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 haya. Kabla sijamkaribisha Bwana Sonko ama gavana wetu wa Nairobi wa zamani Bwana Sonko, ningependa kusikia kelele mwanzo ya William Samoei Ruto. One, one, two. Haya, tutatumia hii. Na sasa tunajua kwa nini sote tuko hapa, kweli urongo? Kwa hivyo tunataka kusikia jina ya gavana wetu wa Jumatatu tutakayempigia kura. Anaitwa sio Sonko, anaitwa Hassan Omar Sarai, lakini kwa ballot box haandikwi Sarai, inaandikwa Hassan Omar Hassan. Tumekubaliana? Kwa hivyo sasa tumkaribishe kwa shangwe na nderemo gavana wetu Mike Mbuvi Sonko. 1 2 1 2.
Haya, haya, wananchi wa Changamwe hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu semeni kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haya, Waislamu wote asalamu alaikum. Haya, mimi kwanza nimefurahia sana vile mmenikaribisha hapa. Haya, asante. Haya, haya, asante. Mimi niko na furaha nyingi sana vile mumenikaribisha hapa, asanteni sana. Na leo mimi nimejileta hapa, si mnajua mimi ndio Sonko masonko wote duniani, na mimi ndio mtetezi wa wanyonge wote duniani. Sasa mimi nimejileta hapa, lakini kabla tuingie kwa siasa, si mnajua sasa tuko na rais anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka watu wote wa Changamwe tuingie kwa serikali ya William Samoei Ruto, ndio zile shida zenu ndogo ndogo, yale maslahi yenu ndogo ndogo, tuweze kuwasaidia, tuwabebe kwa mgongo, tuwapeleke Kenya yetu mbele. Mimi najua kabla tuingie kwa siasa, mko na shida zenu hapa ndogo. Kule Nairobi pia tulikuwa na industries na kuna shida ndogo ndogo kama hizi. Shida ya kwanza najua inakuwa job security, si ndio? Lazima kwanza tushukuru investors wale wameandika kazi, Lakini tutakaa na wao chini kiserikali tuhakikishe mambo ya contract tunaangalia watu wao wanapewa job security kufanya kazi kwa miaka mingi, si ndio? Ya pili, kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza, moja ya ajenda ni kuhakikisha kila Mkenya ako na bima ya afya ama ile health insurance yako, boma yako na watoto wako. Hiyo lazima tuhakikishe kila mfanyikazi ako nayo. Hiyo tumekubaliana. Pia tuhakikishe mnafanya kazi kwa mazingira mazuri, hakuna harassment. Kwa hivyo hapa Mombasa Changamwe, sisi ndani ya serikali tutahakikisha tumeweka special committee ya kuangalia maslahi yenu. Mtu akidhulumiwa, tunaingilia hapo, tunawasaidia, si ndio? Tunajua kuna ule mzee wetu anaitwa Atoli, lakini huyo sasa unajua amechoka, amezeeka, si ndio? Huyo amezeeka, amekuwa shenzi sana. Lakini sasa vijana kama sisi na nyinyi lazima tushikane, tuingie kwa serikali, tuhakikishe maisha yenu inaenda mbele, tuhakikishe kila mfanyikazi anaweza lipia mtoto wake school fees, kila mfanyikazi anaweza nunulia familia yake chakula. Na ile chama nameongea hapa, kuna kitu inaitwa Youth and Women Empowerment. Lazima tuhakikishe kama serikali tunaleta pesa hapa mashinani, leadership hapa mashinani to the grassroots, kila mtu aweze kujitegemea kwa jamii yake. Na kwa ile mambo ya empowerment chama amesema tutahakikisha, na mimi nataka chama kuanzia sasa, licha hao wako na kazi, lazima wajipange kimakundi makundi, wasichana, vijana, ndio tuweze kuwapatia pesa ya kufanya biashara zenu kule nje. Na mjua mimi kitu kile kimenifanya niwe successful kwa siasa, sijazoea kudanganya watu wa chini. Ukitaka kuangamia, basi wewe tapeli watu wa chini, watakupiga kiboko. Si unaona vile mmenishangilia? Hata mimi nawapenda vile mnanipenda. Tunakubaliana? Sasa mimi narejelea, nataka tutembee na nyinyi kwa hii safari. Hapa Changamwe, Rais William Samoei Ruto alipata kura nyingi sana, mpaka watu wakashangaa. Nyanya yangu alikuwa pale Charity Ngilu, hata usiku ameshinda pale. Lakini mjue uchumi wa pwani ulizoroteka. Huyu kijana anaitwa nani? Anaitwa nani huyu anasimama gavana huyu mwingine? Mimi namuita Sina la Ziada. Sina la Ziada ni project ya Katrina. Katrina ni sultani, yule amekuwa governor kwa miaka 10, lakini shida za mama zetu, familia zetu Changamwe zikakuwa ziko pale pale. Nafasi za kazi wameandikana huko jamii moja. So sisi haja yetu ni kumaliza dhuluma ndani ya Mombasa. Tuhakikishe Mombasa kila jamii inapewa heshima. Si mnajua wanatuita sisi watu wa bara? Sisi hatutaki hiyo siasa. Tunataka siasa ya kuleta watu wa pwani pamoja, Wakikuyu pamoja, Wajaluo na kabila zote zile ziko hapa Changamwe. Tuhakikishe shetani ya ukabila tunaizika kwa kaburi ya sahau. Nafasi za kazi zinapewa kila jamii. Tenda za serikali ya kaunti zinapewa kila jamii, na zile makundi mtashikana chama. Mimi nitapeana finance ya kuhakikisha tunawarejista wote wakuwe na company, kila group ikuwe na company. Ndio kando na kufanya kazi tuhakikishe mko na tenders kikampuni, mnajitegemea, mnapata marupurupu pia kule nje. Sasa mimi najua mko karibu na kuingia kazini, si ndio? Sasa mimi tafadhalini mjue kule kwa serikali ya William Samoei Ruto mimi ni principal mdogo. Nimepewa ka serikali kadogo. Nitakuwa na mabalozi, nitakuwa na waziri, nitakuwa na makatibu, na kwa serikali ya Hassan Omar ya Mombasa County nitakuwa ndani na yeye. Mimi ndo nitakuwa Abu Joho wa Mombasa. Kwa hivyo mimi tafadhalini sitaki muniaibishe, sababu rais kwanza amenituma, ameniambia kabla kuendelea kuongea ni washukuru wananchi wa Changamwe, kwa sababu pale kwanza Chaani Rais William Ruto aliangusha ule babu wetu wa kitendawili na kura nyingi sana. Ukienda Kipevu tulimwangusha, Changamwe pia tulimwangusha sehemu zingine, alitushinda pale Port Reitz na Kisumu ndogo. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kumpigia kura kwa wingi Rais William Samoei Ruto. Lakini vile vile basi Jamii zote wale wako hapa bila ukabila. Mimi tafadhalini ningependa kuwanyenyekea, kuwapigia magoti asubuhi ya leo na kuwaomba Jumatatu tarehe 29, tafadhali nyote asubuhi muamke. Mimi kwa sasa sisimami, nyinyi mliniombea nikakuwa kwa ballot, lakini yule nyanya yangu mkubwa Martha Karua na ule jaji mkuu akanifanyia dhuluma, wakadhulumu wananchi wa Mombasa. Wale wengi ambao walikuwa wamekasirika, wengi mlikasirika, si wengi ilikuwa mmesema kama Sonko hayuko mpigi kura. Sasa mimi nawaomba, ile hasira, ile dhuluma mmefanyiwa sababu yangu, nyinyi hamjakosea mtu, mmenyimwa tu uongozi. Ile hasira mko nayo, wale walikuwa wapigi kura, tafadhali na wanyenyekea, tarehe 29 tupigie Hassan Omar Sarai. Mtanisaidia? Mtasaidia William Ruto? Mtaingisha Hassan Sarai ndani? Hebu nione kwa mikono Hassan Sarai, kura Hassan Sarai, kura Hassan Sarai. Bas, na mimi nitaleta serikali hapa mashinani. Na ahadi ya kwanza mimi nawaambia, na mimi siongei ahadi ya uongo. Mkichagua Hassan Sarai, pati yetu na wapeleka State House mkakunywa chai na William Samoei Ruto. Chairman, wewe chairman utabuki SGR yote na mabasi yote, tupelekea ushindi Jumatano kwa William Samoei Ruto kule State House. Na hawa mabosi wenu watapatia wafanyikazi ruhusa tufanye holiday ya kwenda kuhakikisha William Samoei Ruto ameapishwa kama rais. Tumekubaliana hiyo? Mimi naomba tafadhali msiniaibishe. Mimi nawapenda, na mimi sasa hiyo ingine mniwachie. Sawa sawa? Na mimi siasa yangu sio uongo. Leo jioni nataka chairman unipatie komiti. Komiti ya watu 30. Ikuwa na wafanyikazi wa chini, wasichana na vijana, tuhakikishe kuanzia leo Sonko wa Masonko anabeba shida zenu kuanzia sasa. Tumekubaliana? Si mimi najua wengi wenu mko na watoto na mko na shida ya school fees. Hiyo ni kitu kidogo sana kwa Sonko. Sawa sawa? Umeona vile wametesa deputy president Gachagua, wamemfungia maakaunti. Wakafungia maakaunti Mheshimiwa Rais. Lakini Sonko wa Masonko watangoja bahari kauke ndio pesa yake iishi. Sawa sawa? Na leo pia kuna vile unajua mimi hakuna kitu inasimama. Kwa hivyo leo pia kuna vile lazima mkachome nyama kila mtu kwa nyumba yake. Haya. Ruto, Ruto, Ruto. Haya, haya, haya. Sarai, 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 Sarai. Asante. Haya. Haya ya mwisho. Nikisema harambee unasema UDA. Sawa sawa. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi unasema, nikisema pesa mfukoni unasema na William Ruto. Sawa sawa. Haya, harambee! UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asanteni sana. Haya. Haya, ya mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa. Nikisema Gavana Hassan Sarai wapi unasema ndani, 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 mara nne ndani kabisa. Sawa sawa. Nikisema Abdul Swamad wapi unasema shisha, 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 ya mwisho hakwenda kabisa. Sawa. Haya. Gavana Hassan Sarai wapi? Abdul Swamad wapi? Shisha, shisha, shisha. Kwenda kabisa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, chairman, utaniambia vile tutashughulikia hawa wananchi wote wale wako hapa.